Ya timu ambazo sasa hivi kwenye Premier League zinatengeneza nafasi nyingi kwenye mechi moja ni Yanga, Simba, Biashara, lakini nafasi zao zinavyotumika zinatumika ni chache. Mfano, angalia tu mechi za Yanga zilizopita, si ndio? Angalia mechi ambazo Saido amecheza, Faisal amecheza na of course ndio wachezaji ambao wanacheza sana kwenye ile eneo la ushambuliaji. Hesabu nafasi ambazo wamezitengeneza kwenye mechi moja tu, ni nafasi nyingi sana, lakini zinafika karibia 5 mpaka 6, lakini hizi nafasi hazitumiki kama ambavyo inatakiwa kutumika. Unakuta zinatengenezwa clear chances zinakuwa chache, lakini pia wakati huo zile ambazo sio clear sana nazo zinakuwa zinatengenezwa. Kwa hiyo ukija kujumlisha unakuta kwenye mechi moja Yanga inaweza katengeneza nafasi hata 5, sawa, lakini nafasi 5 ambazo wanatengeneza watafunga nafasi hii moja, au wapata set pieces moja, amecheza Saido ameenda kufunga.
Moja.
Angalia nafasi ambazo zimetengenezwa kwa wachezaji wote ambazo zimefunga magoli. Unamwangalia mpaka sasa hivi Saido ana assist 4 na magoli karibia 6. Faisal pia ana kama assist 4 hivi na magoli 4. Ana assist 4 pia kwenye kikosi. Kwa hiyo unaona kwenye utengenezaji wa nafasi zinazotumika hizi nafasi 6, nafasi 8 ambazo zimetengenezwa na Faisal pamoja na Saido, ambazo jumla ni 8, ukizijumlisha kwa pamoja unapata magoli 8 ambayo yameshafungwa, si ndio? Lakini kwenye hizo nafasi 8 ambazo zimetumika vizuri, kuna nafasi zaidi hata ya 10 ambazo hazikutumika vizuri. Hasa nafasi ikiwa haijatumika vizuri, kuna mambo mawili. Either haikuwa direct clear chance, kwa hiyo hauwezi kumlaumu mshambuliaji. Lakini kuna zingine ambazo ni clear chance lakini mshambuliaji amekosa. Hata nafasi ya magoli ambayo Mayele anafunga, anaweza akafunga goli moja, lakini kuna clear chance kama 2 au 3 ambazo zimetengenezwa lakini hajazitumia.
Kwa hiyo Alex, kwa maana yako ili tuelewane kwamba Mayele ni mdhaifu kwenye finishing.
Sio mzoefu kwenye finishing. Maana yangu mimi ni kwamba lazima yeye mwenyewe mikimbio yake ndio ambayo inamfanya wakati mwingine anakosa nafasi nyingi.
Yeah, kwa sababu sasa chance nyingi umezungumza. Ndio maana sio mfungaji mzuri, si ndio?
Umeelewa?
Hii tukubaliane kwa sababu anapo usizunguke.
Sasa usiniambie ni yani
Si unasema anatengeneza
Lakini sasa Mayele tunamweka kwenye nafasi
usinipeleke nilazimishe
tunamweka kwenye
gani?
kile ambacho mimi mwenyewe unakitaka.
level hii kwa sababu umesema timu inatengeneza chance.
Yes, ndo unisikilize sasa yeah.
Striker ndo Mayele. Kwa maana yake anakosa chance, maana yake sio mfungaji mzuri.
Not anakosa chance, anakosa. Mshambuliaji yoyote anakosa nafasi. Mshambuliaji yoyote anaweza kukosa nafasi. Lakini kuna mikimbio mingine ya ambayo anaifanya Mayele inamtoa nje ya boksi.
Maana yako ni ipi yani?
Alafu unakuta tayari nafasi imeshatengenezwa.
Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani?
Umeelewa?
Yeah.
Kinachomtoa pale kuja kutafuta kutoka kwenye eneo la 18, maana yake inawezekana ametoka kutafuta nini? Mpira, lakini kumfungulia nafasi mchezaji mwingine.
Yaani maana yake ndio hiyo unazungumza Alex.
Yaani kati ya advantage ambayo labda Mayele pia watanufaika nayo Yanga ni kwamba ana uwezo wa kutengeneza nafasi hata akiwa hana mpira, kwa sababu anaweza kafanya movement moja akamwachia space Saido, anaweza kafanya movement akamwachia space Faisal akaja akafunga.
Yaani hivi. Yaani uko sawa Alex.
Ninazozungumzia mimi zile nafasi ambazo zinatengenezwa na kumkuta Saido ndani ya boksi. Umeelewa?
Yaani maana yake Alex kiufundi, utofauti wa Mayele na mastriker kama akina Kagere. Kagere anaweza akacheza yeye, yaani kitu kimoja, anaweza akacheza yeye, akacheza na Sako, akacheza na Peter Banda.
Matumizi ya nafasi. Yeah. Yes.
Natural Peter Banda na Sako ni maataki midfield wafungaji. Kwa hiyo wao wanacheza pembezoni mwa Kagere. Lakini Mayele anacheza kama center forward kwenye formation ya 4-2-3-1. Yaani wao akina Saido wanacheza sana kwenye hafu yao kuliko kwenye hafu ya mpinzani. Kwa mara nyingi ndio inamfanya Mayele hatoke kwenye eneo lile aje kuja kufanyaje, kutengeneza mjamiano na wenzake ili waende kufunga. Ndio huo utofauti. Yaani Mayele muda mwingi atengenezewe nafasi akiwa kwenye 18 ya mpinzani.
Unajua hapo mimi sijakukataa.
Ndio hicho kitu ambacho unasema Mayele afungi magoli mengi kwa sababu Yanga haimtengenezei Mayele ma
Sehemu moja ambacho mimi nakizungumzia ni kwamba kwenye yeah.
Yaani anatengenezewa nafasi lakini anashindwa kuzitumia.
chance nyingi. Cha finyu.